Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa jina naitwa Ally Mwinyi, ni mwanachama wa CCM, na kuwaita kwangu hapa leo ni kutoa maoni kuhusu mambo mengi yanayoendelea katika nchi yetu, ndani ya chama na nje ya chama. Lakini pia nafanya hivi kwa sababu nina mamlaka ya kikatiba inaniruhusu kutoa maoni haya. Hivyo ndugu zangu, napenda kuwaambia kwamba natoa maoni haya ili yafikie sehemu husika wa Tanzania na vyombo vinavyohusika katika kutoa haya maoni. Kwanza kabisa napenda ni mshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuwa na afya njema, lakini pia kuwa na amani katika nchi yetu. Lakini la pili, napenda nimshukuru sana mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi, Daktari John Pombe Magufuli, kwa kusimamia ilani ya chama chetu pamoja na makamu mwenyekiti wake Zanzibar, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Daktari Ali Mohamed Shein, pamoja na viongozi wengine kwa kuweza kusimamia na kuitendea haki ilani ya CCM. Lakini la tatu ni washukuru nyinyi waandishi wa habari, kwa sababu nyinyi waandishi wa habari mnaendelea kutupasha habari wa Tanzania na kutuelezea mambo mengi yanayotokea. Lakini pia nisingependa kuwasahau viongozi wangu wa mkoa wa Dar es Salaam wa Chama cha Mapinduzi kwa kusimamia ilani yetu, na viongozi wangu wa wilaya ya Temeke, na kumalizia kwa viongozi wangu wa kata ya Makangarawe wa CCM kwa kuhakikisha ilani ya chama chetu inafanya vizuri. Sasa hayo yalikuwa ni utangulizi. Naona sasa tuingie kwenye mambo yetu ya msingi. Kwa ufupi sana, maoni yangu yamejikita zaidi katika masuala ya kiuongozi, kisera na kimitazamo. Na kwa kuanza nitaanza na hali ya kisiasa ambayo inaendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwanza napenda kumpongeza tena mwenyekiti wetu wa chama taifa Daktari John Pombe Magufuli na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuisimamia na kuitendea haki ilani na kurudisha nidhamu, kuonyesha mwelekeo thabiti wa Chama cha Mapinduzi. Sasa hivi Chama cha Mapinduzi kimejiweka wazi, kimejipambanua, ni chama ambacho kinazungumzia uadilifu, kuepuka wala rushwa, kupingana na mafisadi na vitu vyote ambavyo watu hawana uzalendo na nchi yao. Lakini pia kwa hali inavyoendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi, tunaona kabisa chama chetu kina mwelekeo mzuri sana na tuna imani kubwa sana na mwenyekiti wetu na rais wetu. Wakati haya yanaendelea, kuna watu ndani ya Chama cha Mapinduzi wameanza kuonyesha nia yao ya kutaka kugombea urais kwenye kura za maoni katika uchaguzi unaofuatia wa mwaka 2020. Napenda nitoe maoni yangu kwa watu hawa, kwa sababu sisi chama chetu tunajua nini tunachokitaka. Katika chama chetu tunajua kazi iliyoanza inatakiwa kumalizwa na Daktari John Pombe Magufuli. Kwa hiyo hawa ambao wanaonyesha nia, wanataka kuwa sehemu ya katika kura za maoni, tunawaomba waondoe mawazo hayo katika akili zao, kwa sababu tuna imani kubwa, tunaridhishwa sana na kazi anayofanya Daktari John Pombe Magufuli, na tuwaeleze wazi tu, kwa namna yoyote ile hatutakuwa tayari kuona kiongozi huyu jemedari mzuri, muongoza njia mzuri, Akaletewa mazengwe na baadhi ya watu ndani ya chama. Hatuwezi kuruhusu jambo hilo litokee. Kwa hiyo wafikishiwe ujumbe kina Membe na wenzie wenye mawazo kama hayo. Hawa watu wana lengo la kukigawa chama, sisi hatuko tayari kuwaona wakikigawa chama hiki. Kwa hiyo wafikishiwe ujumbe huu, sio Membe tu na wenzie wote ambao wana mawazo ya namna hiyo. Vyama viko vingi, wanaweza kwenda kokote wakafanya hiko wanachotaka kukifanya. Kwa hiyo hilo naomba wakae wakijua liko wazi kabisa. Watuachie mwenyekiti wetu amalizie kazi aliyoianza. Watuachie mwenyekiti wetu aendelee kuonyesha ile dhana thabiti ya uongozi katika kuwaletea maendeleo wanyonge na Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo naomba hilo walijue, kwa sababu hii kuna faida kubwa sana. Na huu ni utamaduni wa Chama cha Mapinduzi kwamba mtu anapopita katika muhula wa kwanza, muhula wa pili wanamwachia, na hiyo kumwachia kwake ni kwa sababu ya ustawi wa chama. Ustawi wa chama, haya mambo yametokea toka kulipoanza vyama vingi. Tumeona Mkapa awamu yake ya pili walimwacha akabaki peke yake. Mheshimiwa Kikwete awamu yake ya pili walimwacha akabaki peke yake. Kwa hiyo hata kwa Daktari John Pombe Magufuli tunaomba wamwache amalizie kazi aliyoanza. Tuna imani kubwa na mwenyekiti wetu, tuna imani kubwa na rais wetu. Kwa hiyo habari hizi ziwafikie wote wenye malengo hayo. Lakini la pili, naomba kuongelea hali ya kisiasa nje ya CCM, kwa sababu chama chetu kiko imara na kina mwelekeo mzuri. Nje ya CCM tunazungumzia wapinzani, wapinzani katika siasa za Tanzania, na hasa watu ambao hata Watanzania hawawaamini. Juzi tarehe 11 mwezi wa 6 2019, ndugu Zitto Kabwe alifanya press conference na nyinyi waandishi wa habari, akawa anazungumzia mambo mengi juu ya mambo ya kisiasa katika nchi yetu. Katika aliyoyazungumzia, alikuwa anazungumzia kuhusu takwimu za masuala ya kiuchumi, na akasema wazi kwamba yeye haamini katika matamko ya wanasiasa, anaamini katika matamko yanayotolewa na vyombo husika na wataalamu wanaohusika katika mambo hayo ambayo yatakuwa yanazungumzwa. Kwa hiyo kwa ufupi, naomba nimkumbushe tu ndugu Zitto Kabwe, yeye pia ni mwanasiasa. Kwa hiyo wananchi wasiamini matamko anayoyatoa, kwa sababu wakati anazungumza haya lazima atambue naye ni mwanasiasa, anayoyatoa ina maana Watanzania wasiamini. Lakini pia akaenda mbali zaidi, akawa anasema anayejiita rais wa Zanzibar Ali Mohamed Shein, huu ni utovu wa nidhamu. Zanzibar kuna rais mmoja aliyetangazwa kikatiba, aliyetangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya Zanzibar, ambapo ndiyo ina mamlaka ya kikatiba ya kumtangaza rais wa Zanzibar. Rais aliyekuwepo ni mmoja, naye ni Mheshimiwa Daktari Ali Mohamed Shein, hakuna rais mwingine. Kwa hiyo anapotamkwa ni lazima iwekwe heshima yake Mheshimiwa Rais Daktari Ali Mohamed Shein, kwa sababu amekidhi vigezo vya kikatiba. Na yeye kama Zitto Kabwe anavyozungumza, yeye ni muumini wa kupokea yale yanayotolewa na taasisi husika. Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ni taasisi iliyopo kikatiba, hivyo awe ana heshima katika kuwatamka viongozi hawa na awape nafasi kama wanayostahili. Hakuna rais mwingine Zanzibar zaidi ya Daktari Ali Mohamed Shein ambaye ametangazwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Kwa hiyo tunaomba wanapotajwa viongozi wetu wa nchi wapewe heshima yao, wasiwaite watu anayejiita. Hapana, huo ni utovu wa nidhamu. Kwa hiyo naomba tumkumbushe Katika hayo. Lakini pia hakuishia hapo, ndugu Zitto Kabwe akasema kwamba wanajiandaa kuchukua nchi hii. Yaani ndugu Zitto Kabwe yeye anasema uchaguzi unaofuata wanajiandaa kuchukua nchi hii. Ni vitu vya kusikitisha sana, hasa unaposikia kauli kama hizi zinatoka kwa wanasiasa ambao sisi tunaamini wana akili sawa sawa. Ndugu Zitto Kabwe ni mbunge wa chama cha ACT Wazalendo, chama ambacho ndani ya bunge kina mwakilishi mmoja. Sasa naomba tu niwaeleze kitu kidogo ili ajikumbushe naye kwamba yeye kwa alivyo hawezi kuchukua nchi hii. Ajipange akaongeze wabunge na madiwani, lakini kuweza kuchukua nchi kirahisi hivyo, yani kwa ufupi tu, ndani ya bunge CCM peke yao wako 287 ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vyama vyote vya upinzani, chama kikuu cha upinzani hapa Tanzania ni CHADEMA, ndani ya bunge kina wabunge 63. Chama kinachofuatia ni chama cha Wananchi CUF kina wabunge 39, NCCR Mageuzi na ACT Wazalendo ni mbunge mmoja mmoja. Hawa wote ukiwajumlisha wanakuja wabunge 104, yani hata nusu ya wabunge wa CCM hawajafika. Hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba Watanzania bado hawana imani na upinzani katika nchi hii. Bado hawajakuwa na mwelekeo thabiti wa kupewa nchi hii. Kwa hiyo badala ya kukaa kuwaza nchi hii, wawaze kwenda kuongeza idadi ya wabunge kwanza. Wawaze kutengeneza imani kwa Watanzania. Wawaze kuaminika ndani ya vyama vyao na nje ya vyama vyao. Kwa hiyo namkumbusha.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.